Mmekwisha mkanda sasa. Mmekwisha mkanda EF.
Sawa?
Mmesema ameshindikana kwao, si ndio?
Ya.
Mmemkanda, mnakuja dimba la Benjamin Mkapa, mnakutana naye sasa mwananchi.
Ndio.
Kwanza matumaini yenu yapoje saa 11?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko salama salimini, alhamdulillah. Sisi leo tunaingia uwanjani, tumejipanga kila idara, kila imara. Leo tunaondoka na pointi 3, magoli 2. Sisi tunaingia uwanjani sasa kama tunaenda kucheza na EF.
Mnaenda kama mnacheza na EF vile.
Sisi tunaingia uwanjani kama tunaenda kucheza na EF. Kama ile uliona nilizungumzia ile tunakuja hapo tunamkanda goli 2. Nilisema tunakuja uwanjani tunakuja kucheza kama na Namungo. Tuliondoka na pointi 3 magoli 2. Leo tunakuja uwanjani tunacheza kama tunacheza na EF. Yule EF kuna watu kila akienda anakandwa. Sisi tumeenda kule mwaka jana tumemchapa, amekuja hapa amechapwa, na mwaka huu kaja hapa nyumbani tumemchapa, na tutaenda kwake na tutamchapa. Kwa hiyo sisi leo tunakuja kwa sasa kama tunacheza na EF. Tunaondoka na pointi 3 na magoli 2. Sisi ukiniambia leo unacheza dabi, mimi siwezi kuambia kama mimi nacheza dabi.
Okay.
Mimi leo nakuja kucheza kama nacheza na EF. Ukiniuliza wewe Simba unacheza na nani na dabi, nitakwambia.
Nachofurahia ni mfungaji wa kwanza wa goli la leo.
Yaani leo
Leo
unafurahia mfungaji wa kwanza?
Nachofurahia mfungaji wa goli la kwanza leo anaitwa Fabrice Luamba Ngoma, ndo mfungaji wa goli la kwanza. Anamaliza na yule yule Kibu Kibu mtangaji Muha aliyeshindikana mjini.
Muha alishindikana.
Muha aliyeshindikana mjini na ndo mgeni rasmi. Kwa hiyo yani utofauti wa leo ni dakika na mfungaji wa goli la kwanza. Mechi iliyoisha alianza Enoki Inonga Baka, leo anaanza Fabrice Luamba Ngoma. Dakika za mapema anawatia kamba ya kichwa. Tunasubiri Kibudi Kibu mkandaji mgeni rasmi anamaliza shughuli yake alipoishia. Ila naliona na goli la tatu linazengea zengea likifungwa na mwamba Saido Ntibazonkiza.
bado hajasema.
Sasa kwa nini umeamua leo kuja na kispika hichi? Unajua hichi wakati wa kuja nacho kirahisi, ila baadaye mambo yakibadilika kinakuwa kizito hichi.
Ujue nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi Octavian kutoka Simba fans wekundu wa Vingunguti, hata Ahmed Ally anajua kwamba mimi matokeo yoyote huwa yapo upande wangu. Niwe nimesare huwa na furaha, niwe nimefungwa huwa ni matokeo ya mpira. Ila kwa hawa hawawezi kutufunga. Hata Ahmed Ally alipokuja kuzindua tawi letu alijionea mwenyewe kwamba wekundu wa Vingunguti wakiongeacho ndicho watendacho. Tulishayaona matokeo. Ndio maana nikakwambia utofauti wa leo ni mfungaji wa goli la kwanza, lakini matokeo yapo vile vile. Kwa hiyo hilo goli la tatu naloliona ndio hilo la Saido linakuja linatoka, lakini mpaka sasa hivi naliona kama bado lipo lipo.
Kama linakuja kama linaondoka. Sasa wewe hujasikia bwana, kuna mtu huko kamaliza mechi iliyopita tu kamaliza na magoli 2. Kabla ya hapo kuna mwingine kapiga hat-trick, kamfikia pale alipo Jean Otos Baleke. Yeye ikutishitisha ikumiziumizi kichwa hii.
Baba, sisi haitupepesi, haituumizi, haitupagawishi kitu chochote. Kuna mtu mmoja namba 6 mnamjua pale? Hachekagi yule. Unamjua hachekagi yule?
Fabrice Luamba.
Ehe, hatari sana. Alafu kuna Putin. Putin ni mtu mbaya. Wewe unadhania pale kati wanafanya nini pale?
Lakini nao ana Aucho pale katikati.
Hakuna chochote. Aucho kama kashindwa kwa Feitoto. Mechi ya juzi walivyokuwa wanacheza na Azam, usiuliangalia ile. Aucho alifanya nini? Alimchezea faulo ngapi Feitoto? Sasa atacheza wale kwa Putin. Ataingia pale kwa namba 6. Ngoma hatari, mtu mbaya. Huku kuna nani? Kuna Chama anatengeneza maajabu maajabu, undambu utambu.
Samiro anasubiri nje hapo.
Mzamiru umemjua wewe? Yule mtu wa Morogoro kapanda milima, viguu vigimbi.
Muha yule kaka yule Muha.
Vigimbi unajua vigimbi? Vigimbi vigimbi kweli.
Lakini kuna mmoja naye ana kigimbi chake anaitwa Stefania.
Na yupo Ngoma pale, yupo Putin, Mzamiru katikati, Chama anafanya udambu udambu, ana press, ana kiki, anangusa, anakanyaga. Wewe, hey, utacha niongee kama Mpenja wewe.
Leo raha tu leo.
Leo raha sana kama anavyoongea ndugu zangu, leo ni raha, wana Simba waondoe shaka. Yaani tunarudi nyumbani tumefurahi, na nashukuru sana kakaangu kama Baraka Mpenja atanitangazia ile game. Kakaangu Baraka Mpenja kama atanitangazia binafsi, akinitangazia Simba Sports Club mimi nakuwa napenda sana.
Wewe una enjoy akitangaza nani mechi za Simba.
Yani akinitangazia mechi za Simba kakaangu Baraka Mpenja, kwa mimi kwangu binafsi, yani nakuwa napenda sana sana sana.
Sawa sawa.
Yeah, hata hii mechi kama atanitangazia vizuri basi kama atanitangazia leo angekuwa kakangu basi Baraka Mpenja Game lingeisha ningempatia hata zawadi yake ningempa.
Hii leo anakutangazia Garibu Mzinga hii. Finest.
Yeah.
Tusubiri game nyingine. Matarajio yako umesema leo ni ushindi tu, hakuna kitu kingine unachotarajia.
Asante sana. Leo ni ushindi, hamna sare, hamna nini. Leo point 3, magoli mawili.
Magoli mawili.
Magoli mawili.
Nashukuru sana bwana.
Asante sana.
Bwana, kama unavyojionea tunamaliza hivyo, lakini tayari katika upande wa kupanga foleni mambo ni mazuri, watu wanazidi kuingia ndani. Mageti yamekwisha funguliwa mapema mno, na kinachoendelea hapa ni watu kupata utaratibu mzuri wa kwenda kushuhudia dakika 90 za mchezo huu wa leo. Ni dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club akiwa nyumbani, Young Africans akiwa ugenini. Ni dabi ya Kariakoo inachezwa hapa saa 11 jioni. Mpenja TV tupo hapa. Ni kukuonyesha matukio yote muhimu ambayo unapaswa kuyatizama na kuyaona kupitia picha angavu. Wilvin Chance anakuonyesha vile ambavyo msafara katika foleni umekaa ama mambo yamekaaje hapa nje ya dimba hili. Lakini ukijiangalizia ama ukiangaliza vizuri, mashabiki ni wengi kweli kweli katika njia hii ya Taifa Road, wanakuja wanamiminika, licha ya kuwa na changamoto ya hapa na pale ya mvua, lakini bado watu wanaitaka hii mechi. Ni mechi kubwa kwa aina yake, na hii inathibitishwa na huu umati ambao unauona nje ya dimba hili licha ya changamoto za hapa na pale. Yaani huu kweli wa kushinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi nakutafuta sikuoni mwanangu. Niliwatumia na kaina akaja. Wewe taje unajua wewe. Mimi mpaka ninakuja. Yaani kama kama uko vizuri.